Bwana Yesu Kristo na asifiwe, wana wa Mungu, na wasalimu tena katika jina la Yesu. Karibu ndugu mpendwa katika kipindi chako cha Sauti ya Mungu. Siku ya leo tena tumepata nafasi na neema ya kufika tena mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza mambo ambayo Mungu anahitaji tuenende kwayo. Lakini kabla ya kuomba, ninaomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu sasa aweze kujitambulisha. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana wewe ambaye unazidi kuwa pamoja nasi.
Ndiyo.
Nijitambulishe kwa majina yangu ni Suleimani Swaibu. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niseme tu nikukaribishe uendelee kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki ambacho nadhani mtumishi wa Mungu atakelezea zaidi. Ni mwendelezo kwa wewe ambao umeshaangalia kipindi kilichotangulia, na hii mtumishi wa Mungu atakwenda kusema na kumalizia kile ambacho kilikuwa kimebaki. Karibu sana na utanufaika kwa mambo mengi. Tupe muda wako tena katika siku ya leo, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Basi funika macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao tumepata tena nafasi ya kuwepo hapa. Sante Bwana Yesu kwa sababu wewe ni mwema. Tazama tunapokwenda kukiendea kipindi hiki Baba, tunahitaji tutumike sawasawa na maelekezo yako Kristo. Karibu e Bwana Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, ukatumie kufundisha watu wako sawasawa na maelekezo yako. Na kubariki kwa sababu ni Mungu unaweza, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi katika siku ya leo tunaweza kusema kwa vijana wanaofuatilia masuala ya mipira, huwa mipira inachezwa ligi mbalimbali, lakini wanafika hatima inakuwa ni fainali. Yaani fainali ni kwamba lazima mmoja ajulikane bingwa ni nani. Lakini leo sasa kwenye swali letu ambalo tumetembea nalo katika vipindi viwili vilivyopita, lile swali la je, Yesu ni nani? Leo ni fainali yake, leo ni mwisho, tunakwenda kuhitimisha. Kwa hiyo leo inajulikana mbichi na mbivu, na kupitia hapa utaweza kuelewa Yesu ni nani. Ile dhana ya wanadamu wa Yesu utaenda nayo sawa, unabii wa Yesu utaenda nayo sawa, lakini uungu wa Yesu pia ukienda nayo pia ni sawa kabisa, kwa sababu leo tuna conclude somo letu kama tulivyotembea nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa sababu tumekwisha kuanza muda mrefu kwenye somo hili, sihitaji kueleza sana mambo ya nyuma, japo kwa kupita tu kwa kifupi ni kwamba tulijifunza asili ya mwanadamu, tukajifunza pia unabii wa Yesu Kristo, lakini pia tukajifunza uungu kupitia hoja za Uislamu au walimu wa Kiislamu wanazotumia kukanusha uungu wa Yesu kupitia Biblia, lakini pia kupitia Qur'an kama unavyoiona hapa. Sasa leo hii tunasimama kwenye sekta hiyo ya mwisho pia ya uungu wa Yesu Kristo, lakini sasa tunaenda kujikita sehemu ambayo hoja zinatumiwa na Kristo kwamba Yesu ni Mungu. Ni Mungu kwa kigezo kipi? Je, ni maandiko yapi wanayoyatumia kuonyesha uungu wa Yesu? Leo tutatumia hayo maandiko kuyatamka tena hapa na kuyafanua, lakini tutaenda mbali zaidi, tutatumia Qur'ani pia ili kuangalia uungu wa Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Najua kwamba inaweza ikakutatiza kidogo sana kwa sababu tunaposema tunatumia Qur'ani kuonyesha uungu wa Yesu inaweza ikakutatanisha kidogo, lakini nataka utulie, utaweza kuona mambo kadha wa kadha katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia kabla hatujaenda mbali sana, ninataka ni mwite mtu mmoja hapa, nataka nimuulize swali dogo la uelewa. Binti yangu njoo, njoo, pita hapa nyuma, pita hapa, uje hapa, njoo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ongea kwa sauti bwana, wewe ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Aneti Kisha Benard.
Unasoma darasa la ngapi?
Nasoma darasa la 4.
Unasoma darasa la 4. Sasa nataka nikuulize swali. Hivi 2 kutoa 3 ni ngapi?
Haiwezekani. Haiwezekani.
2 kutoa 3?
Haiwezekani.
Nani alikufundisha
Mwalimu.
kwamba haiwezekani?
Ndio.
Hata wewe kwa akili yako ukifanya hesabu inakataa.
Ndio.
Haiwezekani kabisa.
Ndio.
Na haitakaa ikawezekana.
Okay, sawa. Basi unaweza kurudi. Asante. Basi mpendwa mtazamaji, nilikuwa nakupa kipande hicho cha mtoto huyu. Nimemuuliza swali kwa hesabu ya kibinadamu kwamba 2 kutoa 3 ni ngapi? Amesema haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Elimu yake ipo kwenye kitengo cha kwamba hiyo hesabu haipo. Lakini hiyo hiyo hesabu ukiichukua ukaipeleka darasa la 7 na madarasa ya juu, ukauliza 2 kutoa 3, wanafunzi watakupa majawabu sahihi. Mwalimu angelikuwa anamsahisha huyo mtoto aliyetoka hapa, 2 kutoa 3 haiwezekani, angelimsahisha kwamba umepata. Lakini hiyo hesabu mtu aliyeko elimu ya juu akipewa mtu wa form 1 2 kutoa 3 akasema haiwezekani, mwalimu atamkata ili hali elimu yake ni ya juu. Kwa nini? Kwa sababu yeye uelewa wake ni wa juu sana kuliko huyu mtoto aliyetoka hapa. Na mwalimu yeyote anayeanza kufundisha watoto huanza kuwafundisha hesabu hizo kwa mantiki ya kutokuwezekana. Ili swali utakuja kuelewa maana yake kwa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tulipige break. Sasa tuanze. Hoja kutoka upande wa Wakristo ni zipi? Mtumishi wa Mungu, naomba tuanze na kitabu cha Kolosai, Wakolosai sura ya 2 mstari wa 2. Tuanze kutembea kulidadavua somo hili katika kitengo cha mwisho.
Wakolosai sura ya 2 mstari wa 2, nasoma katika jina la Yesu.
Naam.
Ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo,
Ndiyo.
wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yani Kristo.
Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amen.
Kwanza Paulo katika kitabu cha Wakolosai anazungumza siri ya Mungu ni Kristo. Hebu rudia msomaji.
Inasema tena, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wakapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu
Siri ya Mungu. Yaani anaanza kusema wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Kristo.
Ina maana kitu cha kwanza unapaswa kuelewa hoja hii kwamba siri ya Mungu ni Kristo. Ili uweze kumjua Mungu lazima uzijue siri za Mungu, ambazo siri za Mungu ziko kwa Kristo. Ndio maana inasema siri ya Mungu ni Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe.
Amina.
Haleluya. Lakini pia siri hii Mungu amewafunulia watu gani? Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura 2 mstari wa 10. Kitabu cha Wakorinto wa pili.
Inasema Wakorinto wa pili.
Ndiyo. Na wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Naam.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho,
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
maana Roho huchunguza yote,
Roho huchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Umeona maneno hayo? Tumeanza kwenye kitabu cha Wakolosai, anasema siri ya Mungu ni Kristo. Lakini hiyo siri imefunuliwa watu gani? Ametufunulia sisi watu gani? Hawa ni kina Paulo. Sasa nataka nikuulize swali wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hivi Paulo alikuwa Mkristo au alikuwa ni imani gani? Eti mtumishi wa Mungu, Paulo alikuwa ni Muislamu au Mkristo?
Paulo alikuwa ni Mkristo.
Paulo alikuwa Mkristo.
Ndiyo.
Ina maana Paulo anaposema kwamba siri imefunuliwa, siri hii ya Mungu ambayo ni Kristo imefunuliwa kwa Wakristo.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa hii siri kwa jinsi ilivyofunuliwa, hawa wengine hawawezi kuielewa. Ni ngumu kuielewa hii siri kwa sababu hawajafunuliwa. Elimu yao iko chini sana katika swala hilo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Funika Biblia, nifungulie kitabu cha Korani 17:85.
17:85.
Ndiyo. 17:85 kitabu cha Korani. Yes.
Hii hapa.
Naam.
Qurani 17
17:85.
85.
Yes.
Nasema, na wanakuuliza juu ya Roho.
Ehe.
Sema, roho imetokana na amri ya Mola wangu.
Ndiyo.
Ninyi amkupewa katika elimu ya roho ila kidogo.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya. Mtume Muhammad anauliza swali, anaulizwa swali. Anasema kwamba yeye amepewa elimu ndogo. Sasa elimu ndogo aliyopewa ni ipi? Ni kama hii ambayo umeona ninauliza swali kwa huyu mtoto mdogo hapa wa darasa la 4, namuuliza 2 kutoa 3, anasema haiwezekani. Na kwa elimu hiyo hiyo, kwa swali hilo ukipeleka kwa watu ambao elimu yao ni ya juu, ukawauliza hilo swali, watakupa majibu kwamba 2 kutoa 3 ni -1. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mtume Muhammad pia anathibitisha kwamba elimu aliyopewa ya kiroho ni ndogo.
Amina.
Hebu rudia msomaji, rudia.
Ndiyo.
Rudia.
Nairudia tena, ilikuwa 1785 ni Qur'ani.
Naam, 85 17. Ndio.
Ninaisoma kwa jina la Yesu.
Naam.
Inasema, na wanakuuliza juu ya roho, sema roho imetokana na amri ya Mola wangu.
Naam. Roho imetokana na amri ya Mola wangu.
Ninyi amkupewa katika elimu ya roho ila kidogo.
Umeona maneno hayo? Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe.
Amina.
Hapa inathibitisha tayari kwamba kuna watu ambao wamepewa elimu kidogo. Ndio maana hata kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania elimu zinazidiana. Kuna elimu ya vidudu, kuna elimu ya awali, kuna elimu ya chekechea, kuna elimu ya darasa la 7 shule ya msingi, kuna elimu ya sekondari, kuna elimu ya vyuo vikuu, kuna elimu ya juu mpaka unawapata maprofesa na waliobobea. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe.
Amen.
Sasa nakwambia hapa kwamba huwezi ukachukua swali ambalo unapaswa kulijibu profesa ukaenda kumpa mtu ambaye ana elimu ya darasa la 7, atakwambia hiki kitu hakipo. Haleluya.
Amina.
Wataalamu waliobobea sasa hivi. Juzi kati hapa nikawa napitia kwenye mtandao ya kijamii, nikaona pale Dar es Salaam Muhimbili wanafanya operation bila kuchana kichwa, wanatumia akili fulani kupitisha. Yaani hawa watu waliosoma hawa ni hatari sana. Yaani wanatumia akili fulani, hawapasui kichwa. Walikuwa wanafanya operation ya wale watoto ambao vichwa ni vikubwa wale, kwenye ile nani kliniki ya Jakaya Kikwete pale Muhimbili. Hawapasui kichwa, ila wanatengeneza mfumo fulani utakaowezesha kufanya operation bila kuchana ngozi ya mtu. Sasa kwa uelewa wa mtu ambaye yuko darasa la 7, ukimwambia mtu anafanyia operation bila kukatwa kwa kiwembe au kisu au mkasi, atakwambia haiwezekani na haitakaa ikawezekana. Mtoto nimemuuliza hapa swali 2 kutoa 3, akasema haiwezekani. Nikamuuliza alifundishwa nani? Na mwalimu. Huyo huyo mwalimu aliyemfundisha, kwa sababu elimu yake ni ya juu, ukienda pembeni ukamuuliza hilo swali atakwambia inawezekana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo katika swali hili kwamba ili iwezekane Yesu kuwa ni Mungu, inahitaji elimu ya juu. Inahitaji elimu ya juu. Elimu ya kawaida ya mimi na wewe hii ya hapa, utateseka bure, hautapata majawabu. Utakalia hapo hapo kwamba haiwezekani. Ni kweli elimu yako inakuonyesha kwamba haiwezekani kama huyo mtoto alivyojibu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya. Lakini katika mwendelezo wa hoja hii kwenye kitabu cha Qur'ani, kipindi kilichopita tulinukuu andiko ambalo linatueleza kwamba Allah wa Waislamu hana mwana wala hakuzaa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa naomba unifungulie mtumishi wa Mungu kitabu cha Qur'ani 6:101.
Ndio.
6:101. Nataka tuangalie. Je, kwa sababu Yesu mwenyewe alikuwa na jinsia ya kiume kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa Qur'an. Je, Allah wa Waislamu yeye ana jinsia ipi? Unaweza kujiuliza Allah ana jinsia. Soma kitabu cha Qur'an 6:101.
6:101 inasema kama ifuatavyo: Muumbaji wa mbingu na ardhi, inawezekanaje awe na mtoto hali ana mke na ameumba kila kitu, naye ni mjuzi wa vitu vyote?
Ndiyo. Ndiyo. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Sasa Hapa nataka niulize swali. Anaposema yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi bila ruwaza, itakuwaje awe na mwana naye hakuwa na mke? Sasa nataka niulize swali la uelewa. Hivi anayekuwa hana mke ni nani? Mwanamke anaweza akawa hana mke?
Hapana.
Ina maana kwamba mwanaume ndiye anaweza akawa hana mke. Kwa mujibu wa andiko hili, Allah ni mwanaume, ana jinsia ya kiume. Maana inaeleza kabisa kwamba hana mke. Sasa mimi sidhani kama mwanamke anaweza akasema hana mke. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe. Kwa hiyo tumeondoa hiyo hoja ya kwamba Yesu Kristo kuwa mwanaume basi inamuondolea sifa ya yeye kuwa katika uungu wake.
Amina.
Labda kikubwa kabisa kwamba elimu yako tu ndiyo ndogo. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe.
Amina.
Lakini Yesu ni nani? Fungua kitabu cha Yohana 1:1.
Yohana 1:1. Inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naam. Ndio. Yes. Hata ukikomea hapo. Anasema hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Sasa neno aliyekuwepo kwa Mungu ni nani? Ni nani huyu neno anayetambulishwa hapo kwenye Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo kulikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu? Ni nani? Ni nani huyu neno? Unaweza ukashindwa kuelewa. Nataka nikujibu ni nani. 14, mstari wa 14, soma hapo.
14 Yohana Mtakatifu. Ndio.
1:14, 1:14.
Sorry, Yohana 1:14 inasema hivi: naye neno alifanyika mwili
14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu.
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Amejaa neema na naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Huyo neno unayemsoma kwenye Yohana 1:1 ambaye anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Elimu hii ni ngumu. Uelewa wako ni mdogo, elimu ulionayo ni ndogo, ndio maana unashindwa kuamini kwamba Yesu ni Mungu.
Ndiyo.
Unawezaje kuyatambua mambo haya wakati elimu yako ni ndogo? Yesu anaweza. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Lakini vile vile Qur'ani yenyewe inaeleza habari za neno. Nifungulie Qur'ani hapo 3:39.
3:39.
3:39.
Ni Qur'ani
Qur'ani yenyewe inakubali utabiri kuwa yule anayekuja ni neno litokalo kwa Mungu, ambaye hapa kwa mujibu wa Yohana 1:1 ni neno, neno ni Mungu alifanyika mwili. Soma 3:39.
inasema 3:39,
Ndio.
mara malaika wakamuita, naye amesimama akiswali chumbani kwamba Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za Yahya atakayekuwa mwenye kusadikisha neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu na Bwana na mtawa na nabii miongoni mwa watu wema.
Ndio. Yaani anaweza, hebu rudia twende taratibu hapa. Kusadikisha.
Kusadikisha neno.
Hiyo moja, kusadikisha neno. Yaani Qur'ani inamtabiria huyu mzee huyu kuhusu Yohana kwamba atamzaa Yohana. Kwa imani sasa ya Kiislamu hao wanamuita Yahaya. Zakaria huyu ndiye alimzaa Yahaya. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe. Anaambiwa kwamba huyu mtoto atakuja kubainisha, kusadikisha, kutoa majibu ya yule anayekuja, atakayekuja badala ya Yahaya ni nani? Hebu rudia hapo kwenye kusadikisha.
Kusadikisha neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu
Kusadikisha neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu na Bwana na mtawala na nabii.
na Bwana na mtawa ndiyo na
Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe. Je, huyo nabii aliyekuwa anatabiriwa wakati wa Zekaria kwamba Yohana au Yahaya atakuja kumtabiri kwamba huyo anayetoka kwa Bwana ni neno, anayetoka kwa Bwana ni mtawala, anayetoka kwa Bwana ni mkuu, ni nani? Wewe unamjua? Wewe unamjua ni nani? Yohana aliyekuja kumtabiri kwamba atakuja mwamba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Bwana. Lakini pia kwa mujibu wa Yohana, kitabu cha Yohana 13:13.
Ndio. Yohana Mtakatifu 13:13.
13:13. Yes.
Inasema kama ifuatavyo. Ninyi mwaniita mwalimu
Ndio, ninyi mnaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema.
na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Maana Yesu hapo wakamuita mwalimu, wakamuita Bwana, lakini hakukataa kama Qur'ani ilivyoeleza kwamba anayekuja ni Bwana. Na Yesu hapa, Yesu Kristo akaitwa Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe.
Amina.
Bwana, ukiona Bwana maana yake anamaanisha Bwana Mungu mkuu. Haleluya.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo nasifiwe.
Amina.
Kitabu cha Yohana sura ya 8:54 hadi 56.
8:54 Yohana. Neno la Mungu linasema mstari wa 54.
Yes.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Yesu akajibu, Naam.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Ndiyo.
Wala ninyi hamkumjua. Lakini mimi namjua.
Naam.
Na alisema nikisema ya kwamba simjui nitakuwa muongo kama ninyi. Lakini namjua na neno lake nalishika.
Yes.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Yes.
Naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia.
Hata ukikomea hapo, Ibrahimu, Biblia inaonyesha wazi kwamba Yesu Kristo alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwepo. Ndio maana Yesu anasema katika kitabu cha Yohana, anasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Sasa nataka nikuulize wewe ambaye unaamini kwamba Yesu Kristo sio Mungu, kati ya Yesu na Ibrahimu nani alitanguliwa kuzaliwa katika ulimwengu wa kawaida? Ibrahimu alitangulia. Kutoka kwa Ibrahimu ndio uzao wote uliingia, lakini Yesu hapa anasema alikuwepo kabla ya Ibrahimu kuwepo, na anasema Ibrahimu alishangilia kuiona siku yangu. Haleluya.
Amina.
Haleluya, watu wa Bwana. Sasa nataka nikufunulie siri ambayo Bwana ameiwekeza katika usiri wa uungu wa Yesu, kwamba watu ambao hawana elimu iliyo ya juu hawawezi kutambua uungu wa Yesu, maana wao wako chini, elimu yao iko chini. Hili swali linahitaji kung'amuliwa na watu ambao elimu zao ziko juu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Sina maana ya Waislamu tu, kuna Wakristo wengine ukiwafuata wanakuambia Yesu si Mungu. Ni kweli hatukatai, lakini elimu yao ndipo inapokomea. Lakini watu ambao elimu zao ziko advanced, wakiambiwa Yesu ni Mungu wanasema naam, umesema swadaka.
Amina.
Bwana Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mathayo 22:41.
Mathayo. Mathayo Mtakatifu.
Naam.
Sura ya 22
41 46.
41 mpaka 46. Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo?
Naam.
Ni mwana wa nani?
Yes.
Wakamwambia ni wa Daudi. Akawauliza, imekuwaje basi Daudi katika roho kumuita Bwana akisema Bwana alimwambia Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume hata niwawekapo adui zako kuwa chini ya miguu yako.
Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe. Hata ukikomea hapo. Yesu anasema imekuwaje sasa Daudi katika roho? Kumbuka, hebu rudia mstari wa 41. Rudia 41. Mafarisayo.
Na Mafarisayo walipokusanyika, Yesu aliwauliza akisema, mwaonaje katika habari za Kristo? Ni mwana wa nani?
Yes.
Wakamwambia ni wa Daudi.
Sio hapo. Mafarisayo wanauliza Yesu akawauliza Mafarisayo kwamba huko wanasemaje na ninyi mnasemaje? Yesu akawauliza, nyinyi Mafarisayo mnajua Kristo ni mwana wa nani? Wakamwambiaje? Hebu rudia, wanamwambiaje?
Wakasema ni mwana wa nani?
Ni mwana wa Daudi. Mafarisayo walisema Yesu au Kristo ni mwana wa Daudi. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe.
Ndio.
Mstari wa 41 43 anasema, akawauliza imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana? Akisema Bwana alimwambia Bwana wangu keti mkono wa kuume hata niwawekapo adui zako kwa chini ya miguu yako. Bwana wetu Yesu Kristo anasifiwe.
Amina.
Biblia iko wazi kwamba Yesu anaonekana kuwa ni mwana wa Daudi. Sasa wewe ambaye unajua Yesu ni Mungu, nataka nikuongezee swali jingine. Hivi Yesu ni mwana wa Mariamu? Ni mwana wa Yusufu? Ni mwana wa Mungu au ni mwana wa Daudi? Au ni mwana wa Adamu? Maana Yesu ilifika mahala wanafunzi wakamuuliza, akasema, akafika mahala Yesu akasema mwana wa Adamu hana pa kuweka kichwa wala miguu. Sasa hivi Yesu ni mwana wa Daudi au ni mwana wa Adamu? Mstari wa 43 anajibu vizuri, anasema, akauliza imekuwaje basi Daudi katika roho kumwita Bwana? Maana Yesu ili uweze kumtambua kuwa ni Mungu lazima utembee katika roho.
Ndio.
Uingie katika roho. Ndio maana Daudi japokuwa katika kuzaliwa kwenye ulimwengu wa kawaida Daudi alikuwa ni mkubwa, lakini Daudi anamwita Yesu ni Bwana kwa sababu anamwita katika roho, sio katika mwili.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Inakuchanganya kidogo kwa sababu elimu yako ni ndogo, haujui hata mambo ya kiroho. Ndio maana hata Mtume Muhammad akasema elimu aliyopewa ni ndogo tu. Haleluya.
Amina.
Haleluya, watu wa Bwana.
Yes.
Sikiliza nikwambie, Yesu ni Mungu 100%. Kitabu cha Yohana 5:43.
Yohana Mtakatifu
Ndio, 5:43.
sura ya 5 mstari wa 43.
Yes.
Inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Yes. Endelea.
Mwawezaje kuamini ninyi mnaopeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba.
Yes.
Yuko anayewashitaki, ndiye Musa mnaye mtumaini ninyi. Kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu.
Simama hapo. Yesu anazidi kuonyesha. Yesu, sikiliza nikwambia, Yesu alikuwa anawajibu watu katika system ya kiroho, lakini wengine alikuwa anawajibu katika system ya kimwili. Ndio maana mstari wa 46 anasemaje? Kwa maana kama mngelimwamini Musa, mngeliniamini na mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Ina maana Musa aliandika habari za Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Biblia pale Mwanzo anaandika kitabu kilichoandikwa na Musa kiitwacho Mwanzo. Ina maana kuanzia Mwanzo 1:1 hizi ni habari za Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu mwenyewe. Na anasema vizuri kabisa kwamba yeye alikuja kwa jina la baba yake. Sasa nataka nikuulize swali jingine. Hivi jina la baba yake na Yesu ni nani? Jina la baba yake na Yesu ni Adamu? Jina la baba yake na Yesu ni Mariamu? Jina la baba yake na Yesu ni Yusufu? Jina la baba yake na Yesu ni Daudi? Jina la baba yake na Yesu ni nani hasa? Au ni Yosefu? Au unajua wewe ni nani? Litafute jina la baba yake na Yesu. Haleluya.
Amina.
Ndio maana hata imani ya Kiislamu ukiwauliza kwamba hivi ilikuwa kuwaje Yesu akazaliwa, wanachanganyikiwa kwa sababu wao hawajui, elimu yao ndipo inapokomea. Wanajua kwamba Mungu alimuumba Adamu ambaye hakutokana na mama wala baba, akaja kaumbwa mwingine ambaye anaitwa Yesu, yeye alipatikana kwa mama bila baba. Hivi ni kweli Yesu hana baba? Ni kweli Yesu hana baba? Yesu anaye baba yake ambaye anamtambulisha hapa. Yesu anasema nimekuja kwa jina la baba yangu. Rudia mstari wa 43. Rudia 43.
43. Sura ya 10
Sura hiyo ya 5:43.
5:43.
Yohana.
Ndiyo. Inasema, mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu wala ninyi hamnipokei. Yesu alikuja kwa jina la Baba yake. Sasa Yesu aliyekuja kwa jina la Baba yake, Baba yake na Yesu hilo jina ni lipi? Haleluya.
Amina.
Leo tutakupa majibu ya jina la alilokuja ambalo ni jina la baba yake na Yesu. Tutakupa majibu hapa kwenye kipindi cha Sauti ya Mungu.
Amina.
Naitwa Baraka Francis kutoka Muleba. Haleluya.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tunaendelea, utakuja kupata majibu baadaye. Yes, kitabu cha Yohana 8:54 hapo.
8:54.
4. Leo nina maandiko mengi, nataka tumalize mapema.
8:54.
Yes.
Yohana. Inasema, Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Yesu akajibu, Yes.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu.
Yes, Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amin.
Anasema Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Yesu anazidi kumuonyesha baba yake ambaye amemtamka kwamba alikuja kwa jina lake. Haleluya.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Nataka nijue hivi jina la baba yake na Yesu ni nani? Yohana 14:1 hadi 11.
Yohana sura ya 14.
Yes.
Kuanzia mstari wa kwanza. Inasema, msifadhaike mioyoni mwenu.
Ndio.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Ndio.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia.
Ndio.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Simama hapo kwanza. Mstari wa 6 anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hili swali Filipo likamchanganya, na kama ambavyo wewe tangu hoja hii imeanza linakuchanganya kwamba hivi baba yake na Yesu ni Daudi, ni Yusufu, ni Mariamu, ni Adamu au ni nani baba yake? Ni nani? Aliyemtamka kwamba alikuja kwa jina lake ni nani? Filipo naye akachanganyikiwa kama ambavyo nawe umechanganyikiwa. Mstari wa 7 anaanza kutoa majibu. Soma hapo mstari wa 7.
Inasema, kama mngalinijua mimi,
Kama mngalimjua Yesu,
mngalimjua na Baba.
Mngemjua na baba yake.
Tangu sasa mnamjua,
Tangu sasa mnamjua, tena mnamuona.
tena mmemwona.
Bwana wetu, naomba nisimame kidogo. Naona hoja inazidi kuwa nzuri. Yesu anaeleza wazi, anamjibu Filipo kwamba mkitaka kunijua mpaka mjue na baba yangu. Filipo ikamchanganya, akauliza swali Filipo lililo zuri kwamba hivi baba yako ni nani? Haleluya.
Amina.
Soma mstari wa 8.
Wa 8 nasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba yatutosha.
Ndio. Filipo akamwambia, Utuonyeshe Baba yatutosha.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote,
Yesu akamwambia Filipo, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, Wewe usinijue Filipo.
wewe usinijue. Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aliyeniona mimi Amemuona Baba.
Basi wewe wasemaje?
Basi wewe wasemaje?
Tuoneshe Baba.
Hey, Yesu anamwambia Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba. Wasemaje tuonyeshe Baba?
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Filipo na wewe na yeye alichanganyikiwa kama ulivyochanganyikiwa wewe, ukashindwa kuelewa Yesu ni mwana wa Daudi au ni mwana wa Musa au ni mwana wa Adamu au ni mwana wa nani? Na Filipo ikamchanganya, akauliza swali akamwambia, ewe Yesu, acha mbwembwe, tuonyeshe baba yako inatosha. Hoja ikaishia hapa. Yesu akamwambia, nimekuwa pamoja nanyi siku hizi zote, usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Kwa maana nyingine kwamba Yesu yu ndani ya Baba na Baba yu ndani. Endelea kusoma zamani, endelea kusoma.
Inasema tena 10.
Mstari wa 10. Mstari wa 10.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, Baba yu ndani Hayo maneno niwaambiayo siyasemi kwa shauri langu, Lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Ndio. Yes. Naam. Hata ukikomea hapo, mimi anasema kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Yesu alikuwa ndani ya Baba yake katika uungu, lakini Mungu alikuwa ndani ya Yesu katika uwana. Lakini mambo haya wewe hayakuelewi, huyaelewi kwa sababu elimu yako ni ndogo, kama swali la huyo mtoto tuliyemuuliza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Bwana. Kitabu cha Ibrania 1:8. Ibrania 1:8.
Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo: Lakini kwa habari za mwana asema,
Ndio. Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako fimbo ya adili.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele. Kwa habari za mwana asema, mwana asema. Wewe Yesu yuko ndani ya Baba na Baba yuko ndani ya Yesu.
Amina.
Haleluya. Ukishindwa kuelewa hapa, basi itakuwa imekula kwako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Bwana. Funika Biblia, fungua Qur'ani 43:81.
43:81.
Ndio. 43:81 kitabu cha Qur'an. Soma hapo.
Inasema 43:81.
Yes.
Sema kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Sema kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema yaani hata ukisimama hapa au malizia.
kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
Au au rudia kabisa, rudia tu kabisa.
sema kama Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto, ningelikuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Umeona maneno hayo? Muhammad mwenyewe anasema kama Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto angelikuwa ni wa kwanza wa kumwabudu. Ina maana kwa mujibu wa andiko hili hata Mtume Muhammad hajui kama ni Mungu ana mwana, hajui. Hajui. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Sasa kama muasisi wa imani ya Kiislamu anashindwa kujua Mungu ana mwana, wewe utatuambiaje kwamba ni Yesu ni Mungu? Umeshindwa kujua wana wa Yesu kwa Mungu. Unawezaje kujua Yesu ni Mungu katika roho? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Na
Haleluya, watu wa Bwana. Muhammad anasema kwamba angelimjua angelimwabudu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
amen.
Kitabu cha Yohana 20:28.
28 inasema Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Tomaso akajibu akamwambiaje? Bwana wangu. Hata ukikomea hapo, Tomaso mwenyewe anamwita Bwana wangu na Mungu wangu. Hapa Tomaso alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu, anamfikia Yesu anamuita Bwana wangu na Mungu wangu, kama Qur'ani ilivyosomwa hapa kwenye ile aya ya 3 mstari wa 39 kwamba kinachosadikishwa kupitia ya haya itakuwa ni neno na ni mwana na ni Bwana.
Amina.
Tomaso akamwita Yesu Bwana wangu na Mungu wangu. Je, kati ya wewe na Tomaso nani zaidi? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu cha Luka 28 28:36.
Amina. Luka 28 28:36
Kwa sababu moja kati ya sifa za Mungu muumba ni kuabudiwa. Je, Yesu nataka jujue, Yesu wewe uliabudiwa? 24:36 mpaka 52.
24:36 mpaka 52.
Naam, Luka. Naam.
Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Yes. Ndio.
Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Wakaogopa sana.
Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu?
Ndio.
Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe.
Tiririka.
Nishikeni, nishikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonesha mikono yake na miguu yake.
Ndio.
Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha, huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao.
Ndio.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyoambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote Niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kwanza tangu Yerusalemu.
Endelea. Yes.
Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Yes.
Akawaongoza mpaka Bethania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki akajitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni.
Ndio.
Wakamwabudu, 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 wakamwabudu.
Wakafanyaje? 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 Yesu wakamwabudu. Moja kati ya sifa ya Mungu ni kuabudiwa. Hapa Yesu walimwabudu hao wanafunzi wake baada ya kukutana nao.
Amina.
Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Yesu aliabudiwa baada ya kufufuka kwake. Kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume 20:28.
Matendo ya Mitume sura ya 20:28 inasema kama ifuatavyo: jitunzeni nafsi zenu, na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe, kwa damu yake mwenyewe, kanisa lake Mungu, kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. Jitunzeni nafsi zenu Ndio. Ndio. Alilolinunua mpate kulilisha nini? Mpate kulilisha nini? Alilolinunua Sasa swali linakuja la uelewa. Kanisa ambalo hata kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume alilinunua Mungu kwa damu yake mwenyewe. Mungu aliyetoa damu kununua kanisa lake ni nani? Yesu msalabani alitoa damu. Alitoa damu. Ndio maana anasema kanisa mlichunge, kanisa ambalo amelinunua kwa damu yake mwenyewe. Yesu ndo alimwaga msalabani damu kwa ajili ya kuikomboa kanisa lake. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Yohana 17:5.
Yohana Mtakatifu 17 na ule mstari wa 5 inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
17:5. Neno. Na sasa Baba, ndio Yes. Ndio. Kabla ya ulimwengu kwako.
Ndio.
Hata kukomea hapo. Biblia inaeleza wazi Yesu alikuwepo kabla ya ulimwengu kuwako. Alikuwako Yesu mwamba. Lakini bado hatujapata majibu. Yamkini bado inakuchanganya kitabu cha waraka Yohana 5:20. Yaani maandiko ya kudhibitisha uungu wa Yesu ni mengi sana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, soma.
20. Waraka kwanza wa Yohana 5:20.
Yes.
Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye,
Ndio. Tumjue yeye mwana wa Mungu aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli,
aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Ndio.
Huyu ndiye Mungu wa kweli,
Ndani ya mwana wake huyu ndiye huyu ndiye ambaye, Haleluya!
Yesu Kristo, Mungu wa kweli, Mungu wa kweli na uzima wa milele. Amen.
Yaani tumo ndani ya Yesu Kristo ambaye ndiye Mungu,
Amina.
kwa mujibu wa kitabu cha waraka wa Yohana. Haleluya, watu wa Bwana.
Amen.
Kitabu cha Tito 2:13.
Tito sura ya pili
Tito 2:13. Ndio. 2:13 Tito. Soma hapo.
inasema Tito 2:13.
Yes.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu.
Ndio. Anasema tukitazamia tumaini ambalo ni Yesu Kristo, anatanabaisha vizuri kwamba Mungu mkuu. Unaanzaje kukataa kwamba Yesu sio Mungu? Unaanzaje kukataa kwamba Yesu sio Mungu? Kitabu cha Warumi 9:5
Inasema ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, yaani huyo Kristo ndiye aliye juu ya mambo yote.
kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Mungu Ni nani huyo?
Amina. Yesu Kristo.
Ni Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kitabu cha Warumi 9 mstari wa 5, nenda ukasome. Inaeleza wazi. Inaeleza wazi. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi 11. Yesu na Baba ni kitu kimoja. Soma hapo.
Inasema Wafilipi 2:5,
2:5 hadi 11.
Iweni na nia hiyo hiyo Ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa ana utukufu.
Ndio. Ndiyo, alijifanya kuwa hana, alijifanya kuwa hana, halafu ikawaje?
Utukufu, utukufu. Akatwaa namna ya mtumwa,
Akatwaa namna ya mtumwa.
akawa ana mfano wa wanadamu.
Ina maana Yesu aliingia kwenye mfano wa wanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
Tena Ndiyo, na hata ukikomea hapo, Yesu aliona kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kushikamana nacho.
Naam, mauti ya msalaba.
Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatafuta namna ya kukomboa watu ambao wametokomea dhambini. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Bwana. Lakini pia kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 10.
Inasema Mathayo 4:10, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ndio. Ndio. Naam.
Kisha Ibilisi akamwacha.
Hata ukikomea hapo, Yesu anazungumza hapa na shetani alivyokutana naye. Yesu akamwambia wa kusujudiwa ni mmoja tu, ambaye huyu huyu ndiye aliyesujudiwa na wanafunzi wake baada ya ufufuko kwake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Lakini ni kweli alisujudiwa? Kitabu cha Mathayo 28:17.
Mathayo 28:17 inasema hivi,
Naam.
nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka.
Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka, lakini walimsujudia. Tunatafuta, je, Yesu alisujudiwa? Kama alimwambia wa kusujudiwa ni Mungu peke yake, Yesu na yeye alisujudiwa. Kwa msingi huo ni kwamba Yesu ni Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Yohana 5:43, nataka nimalize hapo.
Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 43
Kitabu cha Yohana 5:43.
inasema kama ifuatavyo: mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei.
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo.
Ndiyo, hata ukikomea hapo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Yesu alikuja duniani kwa jina la Baba yake. Jina la Baba yake ni nani? Ukienda katika kamusi, Mungu sio jina. Mungu ni sifa, ni heshima, ni tunu, ni uweza, ni mamlaka. Ndio maana hivyo vitu havifi. Lakini kuna jina la Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo.
Amina.
Tulikirimiwa jina moja, jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila mmoja atatubu siku hiyo ikifika. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Sasa hii zana ya kusema kwamba Yesu si Mungu haina nguvu, kwa sababu watu wanaoisimamia hiyo hoja elimu yao ni ndogo, iko chini, hatuwezi kuwakatalia. Kwa hiyo mimi hapa nasimama kama mtumishi wa Mungu kusema kwamba anayesema Yesu ni mwanadamu yuko sahihi, anayesema kwamba Yesu ni nabii yuko sahihi, anayesema Yesu ni Mungu yuko sahihi. Lakini nikwambie, elimu zimepishana. Wako waliopewa elimu ya juu ambayo wakienda mbele za Bwana, kina Ibrahimu, kina Daudi, wanamuita Yesu Bwana ili hali wao walizaliwa kabla yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Kwa hayo machache, Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Yesu ni Mungu mkuu.
Amen.
Yesu ni Mungu mkuu.
Amen.
Yesu ni Mungu mkuu.
Amen.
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 Basi katika kipindi hiki cha Sauti ya Mungu tumemaliza ngwe ngumu ambayo watu wengi imekuwa ikiwachanganya, wanashindwa kuelewa. Lakini nataka nikusihi ndugu mpendwa mfuatiliaji wa kipindi cha Sauti ya Mungu, endelea kutufuatilia. Masomo ni mengi yatakujia ambayo utapata faida ya kujifunza na kuelewa njia za Mungu ni vipi. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo uelewa wako ndio utakao kusaidia. Lakini hapa sasa nataka nimalize, lakini wakati nakwenda kumaliza, mara nyingi tumekuwa na dhana moja. Tukifungua maandiko kwenye nyaraka, watu wanasema sisi hatutaki Biblia ambayo ina agano jipya tu, ina agano la kale na jipya, tunataka Biblia yenye agano la kale tu. Hebu mtumishi wa Mungu nipe agano la kale hapo.
Naonyesha wapenzi watazamaji, vitabu vipo wala hatubahatishi. Nipe hiki hapa, hii Biblia hii ni Agano la Kale tu. Kwa hiyo ukija na dhana ya kwamba hautaki tutoe andiko kwenye Agano Jipya, tutafungua Agano la Kale tu kwenye kitabu cha Isaya sura 9 mstari wa 6. Iko hapa, hebu ifungue, labda wasomee kwa mara ya mwisho hapa. Kitabu cha Isaya, hii funua hapo, Isaya 9 mstari wa 6.
Isaya 9:6.
Naam. Naam. Kitabu cha Isaya.
Ndiyo.
Naam, naam.
Isaya 6:9 inasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, Yes, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani, ambaye ni Yesu Kristo.
Amina.
Huna pa kukwepea, lipo hapa. Haleluya.
Amina.
Basi kwa hayo machache, naomba sasa Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Niwabariki sana watu wote ambao wamezidi kutufuatilia katika kipindi hiki cha Sauti ya Mungu. Mchungaji Medadi kutoka pale Dodoma na Dar es Salaam, Mchungaji Wilson kutoka Dar es Salaam, Mungu akubariki. Mchungaji Levocatus kutoka Dar es Salaam, Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Watumishi wa Mungu kutoka mahali popote, kutoka Kenya, watu wa Kigoma, nimepata comment zao. Mtumishi wa Mungu kutoka hapa Muleba yupo anatufuatilia, anaitwa Moses. Mungu akubariki, saluti sana kwako kwa msaada wako, na Bwana akubariki sana. Lakini kipekee sana leo nataka nitambulishe mada ambayo itakuja kukujia tena siku za usoni, ambayo inahusu hiki kitabu hapa. Hiki kitabu hapa. Hiki kitabu kinasema Allah wa Qur'ani sio Mungu wa Biblia. Lakini pia Yesu Kristo sio nabii Isa wa Uislamu. Hiki kitabu kitakuja kutusaidia pia katika somo linalofuata. Bwana wetu Yesu Kristo na asifiwe.
Amina.
Lakini pia usiogope kuuliza swali hapo chini. Unaweza kuweka comment yako kwa maswali. Kama unahitaji ushauri na mawazo mbalimbali, basi unaweza ukatumia namba za simu zinazopita hapo, tunaweza kukuhudumia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia kipekee sana nikaribishe mtumishi wa Mungu hapa akusalimie, ambaye atakuja pia kustiki na yeye kwenye somo hili ambalo linasema Allah wa Qur'ani siye Mungu wa Biblia. Karibu sana mtumishi wa Mungu, uweze kuwasalimia wapenzi wafuatiliaji wa kipindi chetu cha Sauti ya Mungu. Karibu sana, karibu sana. Karibu sana.
Asante.
Unaweza kukaa, unaweza kukaa. Huyu anaitwa mtumishi wa Mungu Daudi. Naomba kusalimia, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Nawasalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Na mimi pia nimekuwa mmojawapo wa kufuatilia mada kama hizi na pia kuziendesha sehemu nyingi nyingi tu, visiwani, Kerebe, Ikuza, tumeenda mpaka Bukoba, Msira pale, tumeenda Nyamkazi, tukiongelea mada kama hizi za Yesu ni Mungu na kuongelea pia kwamba Mungu wa Uislamu na Mungu wa Wakristo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni mada ambayo tunataka kuiandaa baadaye itakayokuja kuiongelea. Kwa hiyo nawakaribisha pale tutakapokuwa tumeiweka tayari.
Amen. Basi Mungu wa mbingu na nchi akubariki sana. Karibu sana.
Amen.
Karibu sana. Huyu mtumishi wa Mungu atakuja kuongoza kwenye kipande hiki cha Allah wa Qur'ani siye Mungu wa Biblia. Lakini pia ninaye mtumishi wa Mungu hapa, msomaji wangu mzuri sana. Mungu akubariki msomaji sana. Unasoma vizuri, unanifurahisha. Na yeye ana masomo yake ambayo unazidi kuyafuatilia kupitia kipindi hiki cha Sauti ya Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Basi kwa leo, kwa kufunga kabisa, naomba nimkaribishe mtumishi wa Mungu aweze kutufungia. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla sijafunga ni kushukuru mtazamaji ambaye umefuatilia tangu kipindi cha kwanza mpaka hiki cha mwisho. Binafsi nimejifunza mambo mengi na najua na wewe umenufaika sana. Mungu akubariki, lakini nikukaribishe kama mtumishi alivyofundisha 2 kutoa 3, mtoto amesema haiwezekani, lakini kuna elimu ya kusema ni asi moja. Nikukaribishe kwenye hiyo elimu kubwa.
Tuende pamoja katika safari ya kwenda mbinguni. Mungu akubariki. Basi tuombe kwa ajili ya kuhitimisha. Baba, katika jina la Yesu ninasema asante kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya mafundisho haya ambayo Mungu mtumishi wako umeweza kumtumia kwa kupitia Roho yako Mtakatifu aliyemo ndani mwake, na kusihi Bwana neno hili Bwana, mafundisho haya yakaende kumvusha baba yule, mama yule, kijana yule, yule aliyekuwa na mashaka Bwana juu ya uungu wako. Bwana akaende kukujua zaidi kwa undani, mfalme akakujua kwa elimu ya juu ya rohoni, ili Bwana akaweze kupata wokovu halisi. Maana anayekujua kama mtu hataweza kupata wokovu halisi. Anayekujua kama nabii bado hajakaribia kwenye elimu unayoijua Bwana unayekusudia juu yake, lakini atakayekujua kama Mungu, Mungu wa majeshi, atakwenda kupata wokovu, atakwenda kuokolewa. Bwana, naomba ukaende kunena mema kupitia mafundisho haya, ukaende kugeuza nia ya mtu mmoja mmoja akapate kuelekea wewe. Yesu, nakurudishia heshima na utukufu, kwa sababu najua neno lako halijadondoka bure Bwana, bali nakwenda kutimiza mapenzi yako. Utukufu na kurudishia Bwana, uzidi kuendelea kuonekana kwa ajili ya kuweza kujengana Bwana, ili tuweze kujua zaidi na kuelekea ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, na wote kwa pamoja tuseme amen. Barikiwe.